Mjambo nyote. Mimi kwanza nimekasirika sana. Ile imetendeka leo si jambo la kawaida katika Wanga, kwa sababu hii matanga ilikuwa ya mzee ambaye alikuwa mzee wa heshima, mzee wa amani, na mzee ambaye hakuwa mwanasiasa, na mzee ambaye alikuwa na familia ambayo si wanasiasa. Ako na mwanasheria na vijana ambao wana heshima katika community. Mambo ya kuleta siasa katika matanga, sisi tunasema ya kwamba isiendelee. Iliyotendeka leo hatujaongea, tunaenda kuongea na kamati yangu ya Council of Elders to condemn what has happened. Hii imetendeka, nafikiri imeanzia upande wa Bunyore huko juzi walipoheko viongozi wao. Wakati viongozi wenu wako na mkubwa wa nchi mkiheko yeye ataletea nyinyi maendeleo. Na hawa ambao wanafanya hapa fujo wajue kwamba mkubwa wa hii county ni Fernandes Barasa, na yeye ndio anawagawia kutoka kwa county. Pale national wanapata kitu gani? Maendeleo yote iko kwa governor. Na ikiwa wanaanza kuleta fujo wakati governor ako mahali, hiyo ni kukosa heshima, na haswa mimi nimehudhunika sana. Wamenipa aibu, aibu ambayo mi naona ya kwamba itakuwa gumu sana kuirekebisha. Asanteni.